Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru sana Mungu ambaye ametupa neema yake siku ya leo tena tuweze kujifunza neno lake la uzima. Nami kwa moyo unyenyekevu sana ninakukaribisha katika mafundisho haya. Ninaitwa Mwalimu George Mwakabago. Siku hii ya leo natamani kukushirikisha neno la Mungu kutoka kwenye kile kitabu cha Yoshua, ile sura ya 23 ule mstari wa 10. Maandiko yanasema, mtu mmoja miongoni mwenu atafukuza watu 1000, maana Bwana Mungu wenu ndiye anayewapigania kama alivyowaambia. Katika mstari huu natamani tuzungumze juu ya kufukuza watu 1000, kufukuza watu 1000. Na maandiko yanasema mmoja katika miongoni mwenu atafukuza watu 1000. Na ndio maana tunatamani kujifunza juu ya kufukuza watu 1000. Nina mambo matatu hivi ambayo natamani kukushirikisha kutokea katika mstari huu. Jambo la kwanza ni kwamba Mungu anaweza kumfanya mtu kufukuza watu 1000. Mungu anaweza kumfanya mtu kufukuza watu 1000. Sasa maandiko yanasema mmoja miongoni mwenu atafukuza watu 1000, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye anayewapigania kama alivyowaambia. Hii ni habari wakati ambao wana wa Israeli wameingia katika ile nchi ya Kanani, na walipofika pale walikuwa wameshagawana kila kabila kupata urithi wake, na kila kabila lilitakiwa kwenda kupambana katika urithi ambao Mungu alikuwa amewapa, na walikuwa wanawaza vile ambavyo wanaweza wakawafukuza wana wa Kanani na Wahiti wengine ambao walikuwepo katika ile nchi ya Kanani. Ndipo Mungu anasema ya kwamba mmoja miongoni mwenu atafukuza watu 1000, kwa maana ya kwamba Mungu atamfanya mwanajeshi mmoja aweze kuwafukuza wanajeshi 1000. Hii ni wazi kwamba wanajeshi wale wa Kanani walitakiwa kupambana pamoja na watu mashujaa ama wanajeshi wa wana wa Israeli, na wale wana wa Israeli pia walitakiwa kupambana na kuhakikisha kwamba wanashinda juu ya wanajeshi wa Kanani. Lakini Mungu anasema ya kwamba atamfanya mwanajeshi mmoja aweze kupambana na wanajeshi 1000, lakini pia anaweza kuwashinda. Hii ina maana kwamba huyu mwanajeshi mmoja ataweza kupiga mwanajeshi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita mpaka 1000 akiwa peke yake. Inawezekana kabisa kiutaratibu ilitakiwa mwanajeshi mmoja aweze kupiga mwanajeshi mmoja, ama ilitakiwa labda wanajeshi wawili waweze kupiga wanajeshi wawili, lakini Mungu anasema huyo mmoja atakuwa na uwezo wa kupiga 1000. Hii inataka kutueleza kwamba ile kazi ambayo alitakiwa kufanya watu 1000 itatakiwa ifanyike na mtu mmoja. Na nataka kukueleza hapa ni kwamba huyu mwanajeshi mmoja anakuwa na uweza kufanya kazi ya watu zaidi ya 1000. Ikiwa una biashara ambayo unatakiwa kuifanya na ukiangalia unaona kabisa inahitaji watu 1000 kuifanya, lakini Mungu anasema hiyo utaiweza kuifanya peke yako. Na tumeshuhudia watu wengi sana ambao wanafanya kazi zaidi ya moja, wale ambao wanafanya kazi za watu zaidi ya moja. Hii inataka kutueleza kwamba Mungu anakuwa amemfanya mtu huyo mmoja afanye kazi zaidi ya mtu mmoja, na kwa sababu hiyo anaweza kufukuza watu zaidi ya mtu mmoja ambao ni watu 1000. Hii inataka kutueleza kwa wazi kabisa, mwanadamu akiwa anatembea na Mungu sio mtu wa kawaida. Mwanadamu ambaye yuko na Mungu ndani yake, ambaye Mungu yuko pamoja naye, sio mtu wa kawaida, kwa sababu anaweza akafanya kazi zaidi ya moja. Hapa maandiko yanasema ataweza kufukuza watu 1,000. Ataweza kufukuza watu 1,000. Inawezekana wewe mahali ulipo unatakiwa kuzikabili kazi zaidi ya 5. Mungu anasema hizo kazi zote inawezekana usihitaji watu wengine wa kuzifanya, kwa sababu Mungu atakufanya wewe uzifanye kazi zote 5 kwa wakati mmoja. Nimeshuhudia watu ambao wanafanya kazi zaidi ya makampuni mawili, matatu, manne. Kwa nini wenyewe wanafanya hivyo? Ni kwa sababu Mungu anakuwa amewafanya waweze kufukuza watu 1,000. Wakati mwingine unaweza ukashangaa mtu anaweza akaongoza makampuni zaidi ya moja ama matatu ama manne ama matano, wengine 6, wengine 10. Wanawezaje? Kwa sababu Mungu anakuwa amemfanya kufukuza watu zaidi ya 1,000. Na hili ni ombi langu kwa Mungu ya kwamba akufanye wewe kufukuza watu zaidi ya 1,000. Wewe Mungu atakutanua na kukuzidisha sana. Na maandiko yanasema wana wa Israeli walienda pale Kanaani na waliweza kufukuza mataifa mengi sana ambayo yalikuwa yamekaa katika urithi. Inawezekana na wewe urithi wako umekaliwa na watu wengi, lakini Mungu atakupa uwezo wa kufukuza watu zaidi ya 1,000. Ninakuombea kwa Bwana Mungu akufanye kufukuza watu 1,000. Jambo la pili tunaloliona ni kwamba Mungu anaweza kumfanya mtu kuwa na uwezo ya watu zaidi ya mtu mmoja. Mungu anaweza kumfanya mtu kuwa na uwezo wa watu zaidi ya mtu mmoja. Swali ambalo unaweza ukajiuliza ni kwamba inawezekanaje mtu mmoja awe na uwezo wa kufukuza watu 1,000? Kwa sababu inawezekana huyu ni mwanajeshi ambaye siku zote alikuwa anapigana na mtu mmoja mmoja, lakini ghafla Mungu anasema utafukuza watu 1,000. Hii inataka kutueleza kwa wazi kabisa ya kwamba Mungu ana uwezo wa kumfanya mtu mmoja akawa na uwezo zaidi ya watu 1,000, kwa sababu ni ngumu sana kuwafukuza watu 1,000 na wewe una uwezo za nguvu za mtu mmoja, kwa sababu kama unabeba kitu kilicho kizito kuliko nguvu zako, hauna uwezo wa kukisogeza. Lakini unapokuta una uwezo wa kukibeba, hiyo ina maana unazo nguvu ambazo zinaendana ama zinazidi kile kitu ambacho umekibeba. Kwa hiyo mtu kuwa na uwezo wa kufukuza watu 1,000 ina maana ya kwamba Mungu amemfanya kuwa na uwezo ndani yake wa kufukuza watu 1,000. Ni kwa sababu ana uwezo ndani yake ambao tukiupima ni uwezo wa watu zaidi ya 1,000. Ndiyo maana ana uwezo wa kufukuza watu 1,000. Nikutole mfano mmoja kwenye maandiko, kwenye kile kitabu cha Samueli wa pili ile sura ya 18 na ule mstari wa 3. Maandiko yanasema, lakini watu wakasema, wewe usitoke nje, kwa maana tukikimbia hawatatuona sisi kuwa kitu, au tukifa nusu yetu hawatatuona kuwa ni kitu, lakini wewe uwa thamani kuliko watu 10,000 katika sisi. Anasema, kwa hivyo sasa ni afadhali ukae tayari kutusaidia toka mjini. Haya yalikuwa ni maneno ya watu wa Daudi. Daudi alitaka atoke aende kupigana na watu wake, na watu wake wakamwambia, wewe usitoke pamoja na sisi kwenda kupigana, kwa sababu wewe wakikupiga kwetu itakuwa ni hasara kubwa sana, lakini sisi tukipigwa itaonekana kwamba si kitu. Hata kama ni nusu yetu tukifa itaonekana si kitu, kwa sababu wewe ukifa ni zaidi ya thamani ya watu 10,000. Ni kana kwamba wanataka kumwambia ya kwamba tukijipima sisi na kujihesabu, watu wawili hawatoshei kwako, watu watano hawatoshei kwako, watu 100 hawatoshei kwako, watu 1,000 hawatoshei kwako. Ni mpaka pale tukifikia watu 10,000 ndivyo tunapata uwezo wa kwako wewe mtu mmoja. Kwa hiyo ni mtu mmoja ambaye ana uwezo wa watu 10,000 ndani yake.
Huyu alikuwa ni Daudi. Hii inataka kutueleza ya kwamba Mungu alimfanya Daudi kuwa na uwezo zaidi ya watu 10,000. Ndiyo maana maandiko pia yanaeleza wakati Daudi anaenda kupigana na Goliati na alipokuwa amemshinda, maandiko yanasema wanawake walianza kuimba ya kwamba Sauli aliua watu 1,000, lakini Daudi aliua watu 10,000. Inataka kutueleza kwamba Goliati alikuwa na uwezo wa watu 10,000 ndani yake. Ndiyo maana sasa unaweza ukaelewa kwamba Sauli asingeweza kumpiga Goliati kwa sababu yeye alikuwa na uwezo wa watu 1,000 ndani yake. Lakini maandiko yanatueleza kwa wazi ya kwamba Daudi alikuwa na uwezo wa watu 10,000 ndani yake, kwa sababu kabla ya kumuua Goliati, Daudi alikuwa hajawahi kuua mtu yoyote. Goliati alikuwa ndio mtu wa kwanza anamuua, lakini wanawake wale wanapoimba ya kwamba amekuua 10,000, inataka kutueleza Goliati aliyekufa alikuwa na uwezo wa watu 10,000, na mtu pekee ambaye angeweza kumuua ni yule ambaye ana uwezo wa watu 10,000 ndani yake, na Daudi alikuwa na uwezo wa watu 10,000 ndani yake, ndio maana aliweza kumpiga Goliati. Na nataka kukueleza hapa ni kwamba Mungu anaweza kukufanya kuwa na uwezo zaidi ya mtu mmoja. Ndio maana una uwezo wa kufanya kazi zaidi ya moja. Ndio maana unaweza ukafanya biashara zaidi ya moja, kwa sababu Mungu anakupa uwezo ndani yako wa kufanya zaidi ya mtu mmoja. Unaweza ukaangalia wakati mwingine mtu anafanya kazi hii, ataenda atafanya kazi ile, atafanya kazi ile. Anapomaliza siku unajiuliza, amewezaje kufanya kazi hizi zote? Jibu ni kwamba Mungu alimpa ndani yake uwezo wa kufanya zaidi ya mtu mmoja. Wakati mwingine tumeshuhudia kwenye makampuni mbalimbali wanafukuza watu 10 alafu wanaajiri mtu mmoja, na bado mambo hayakwami, mambo yanaendelea kama kawaida. Inataka kutueleza kwamba mtu yule mmoja aliyeajiriwa ana uwezo wa kufanya kazi zaidi ya watu 10 walioondoka. Kwa hiyo wale watu 10 walioondoka walikuwa wanakula mshahara bure. Uongozi wa kampuni wakaona ni bora tukahakikisha ya kwamba watu wanaotakiwa kufanya kazi ni watu wenye uwezo zaidi ya mtu mmoja. Nami ninakuombea siku ya leo, Mungu akufanye kuwa na uwezo zaidi ya mtu mmoja. Wewe hautaishia njiani, maana uwezo wako ni zaidi ya mtu mmoja. Na ninakuombea kwa Mungu ya kwamba uwezo wako utathibitika pale ambako utafanya kazi zaidi ya sehemu 2, 3, 4, 5, 6. Kampuni yako haitaishia kuwa moja. Utakuwa na kampuni zaidi ya moja, utakuwa nazo 2, utakuwa nazo 3, utakuwa nazo 4, utakuwa nazo 5, 6 na kuendelea mpaka 20, kwa sababu Mungu anakufanya kuwa na uwezo zaidi ya mtu mmoja. Na jambo la tatu nataka kuzungumza na wewe ni kwamba idadi ya wale wanaopigana nawe haina maana sana ikiwa Mungu anapigana upande wako, kwa sababu hawa wana wa Israeli walikuwa wanawaza ya kwamba sisi ni wachache sana na adui zetu ni wengi sana, kwa sababu Wakanani na Wahiti na Wahivi na falme zote zilizokuweko kule zilikuwa nyingi sana, na walikuwa wanawaza namna ambavyo wanaweza wakashinda. Ndipo Mungu anawaambia ya kwamba mtu mmoja miongoni mwenu atafukuza watu 1,000, kwa kuwa Bwana atapigana pamoja nawe, atakuwa upande wako, ndiye anayepigana. Nataka nikueleze, Mungu akiwa upande wako, wale wanaopigana na wewe idadi yao haina maana sana, kwa sababu hakika yake utawashinda. Haijalishi ni watu 10,000 wameinuka kinyume chako, kwa Mungu ni hakika atakushindia, kwa sababu idadi yao haina maana. Mungu akiwa upande wako, haijalishi dunia nzima imeinuka kinyume chako, huo na uhakika utashinda. Ndio maana Yesu alipokutana na kila aina ya dhiki na watu wote wameinuka juu yake, bado aliweza kushinda. Ndio maana Ayubu, pamoja na kwamba rafiki zake wote waliinuka kinyume chake, lakini bado yeye mwishoni alikuja kushinda. Wale ndugu zake, rafiki zake walijiona ni wenye hekima kumshinda Ayubu, lakini mwisho wa siku Ayubu aliweza kushinda. Lile nataka nikueleze hapa, haijalishi watu wanaoinuka kinyume chako, haijalishi zile changamoto nyingi zinazoinuka kinyume chako, lakini nataka nikueleze ya kwamba Mungu Wanaweza kukushindia. Idadi yao haina maana sana ikiwa Mungu yuko upande wako. Usiogope. Siku ya leo ninakwambia Mungu akutie nguvu tena, ukasimame tena, ukajue kabisa una uwezo wa kufukuza watu 1000, kwa sababu ndani yako una uwezo wa kufukuza watu 1000 katika jina la Yesu. Nami ninakuombea kwa Bwana akufanye kuwa na uwezo zaidi ya watu 1000, ama ukawe kama Daudi aliyekuwa na thamani ya watu 10,000, ukawe na uwezo zaidi ya watu 10,000. Kwa Mungu inawezekana, na utafanya vitu vya ajabu sana. Utafanya vitu ambavyo watu watashangaa, imekuwaje umefanikisha haya? Hawajui ya kwamba Mungu amekufanya kuwa na uwezo zaidi ya mtu mmoja. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo, amen.